Yes, hivi utajisikia vipi ukiletewa zawadi na mpenzi wako ambaye unampenda kabisa, yani kutoka moyoni, yani na sikukuu hizi hapa bwana, uliteka zawadi na mpenzi wako, utajisikia vipi kale ka vibe kake ambako unakapata kwa wakati huu hapo bwana? Tunapozungumzia swala la mapenzi bwana, linaendana na masuala ya gift bwana, yani zawadi zihusike kabisa yani. Sasa msanii Diamond Platnumz tunafahamu bwana, inapokuja swala la mapenzi bwana, jamaa kidogo anapenda sana kujihusisha na international levels bwana, relations za kimataifa zile. Na this time bwana, kupitia Insta story yake msanii Diamond Platnumz ameweza kuposti viatu fulani hivi ambavyo vinaitwa Botega Veneta, viatu ambavyo kidogo ni vya thamani ya juu sana, na katika maelezo ambayo alikuwa akiyatoa katika kupitia ile video, alikuwa akiulizwa akasema kwamba viatu hivi hapo amepewa na mpenzi wake kutokea nje, yani ni zawadi ambayo ameletewa na mpenzi wake wa nje. Sisi hatumfahamu ni mpenzi wake yupi. Tunafahamu Diamond bwana tangu achane na Tanasha kidogo amekuwa kimya sana katika swala la mapenzi, na hatufahamu date na nani. Tumekuwa tukisikia tu bwana Diamond yuko na mtu fulani, lakini inakuwa so official au yeye mwenyewe kuweka wazi kabisa kwa maana kwamba yuko na relation na huyo hapo mtu. Lakini kupitia Insta story yake msanii Diamond amepost viatu hivi hapo, na kidogo thamani yake sio ndogo bwana. Yani usichukulie tu zawadi ya kitu toto hizi ambazo unasema labda unampelekea labda mtoto mdogo Big G na vitu kama hizi hapo. Hii zawadi kabisa usiichukulie hivi hivi tu kabisa. Yani dola 1146, hebu imagine hizo hapo sasa na shillings 2,300,000 na something. Hebu jiulize kidogo hapo, naichukulia vipi hii zawadi? Yani kusema kweli bwana, na kasikukuu hapa ukiletewa gift ya design kama hii hapa hivi itakuwa vipi? Watu wengi sana sasa hivi wanajiuliza, je, inawezekana Diamond sasa tayari ameshaingia kwenye relationship kwa sababu yeye mwenyewe amethibitisha kwamba hiyo zawadi ameletewa na mpenzi wake kutokea nje. Sasa je, tutegemee sasa Diamond atakuwa tayari ameshaingia relationship na mpenzi wake ambaye labda yuko nchi nyingine labda, kwa sababu yeye mwenyewe ameshasema pale kwamba hiyo zawadi itakuwa ni ya mpenzi wake kutokea nje ya nchi. Sasa tutegemee atakuwa ni nani? Kwa sababu tunafahamu Diamond ameshakuwa relationship na Zari the Boss Lady kutokea Uganda, amekuwa na relationship na Tanasha kutokea kule nchini Kenya, na Tanzania tunafahamu amezaa na Hamisa Mobetto. Je, tutegemee sasa Diamond atahamia kwa nani? Kwa sababu kwa East Africa bwana, watu wanasema kwamba inawezekana labda akahamia Rwanda kidogo, kwa sababu tunajua kule bwana kidogo pisi za Rwanda kidogo zinaonekana kidogo kwa sasa hivi ziko vizuri sana. Je, unatamani Diamond ahamie wapi? Burundi, Rwanda, ama aende Nigeria huko, atoke nje kabisa kule, enda hata Marekani kule akatuletea pisi kidogo ya kizungu ili jisumbue hapa Bongo. Je, dondosha maoni yako kupitia akaunti yetu ya Instagram tunatumia kama Kasi Media. Dondoka na kule YouTube, hakikisha umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama Kasi Media. Informa wako mimi najulikana kama Vgalaxy 26 na kazi yangu ni kuziscratch info zote kali kali hizi hapa na kusogezea maeneo yote ambayo uko nayo, au sio? Yes, mimi na sign out. Tukutane time nyingine. Bye bye.